Unajua waamuzi wengi wa Kitanzania, so wote, Simba na Yanga zikishaongozwa wanaona kama ni kitu ambacho hakitakiwi kutokea duniani. Yaani sio zikishinda uwanjani, zikiongozwa au muda wametanguliwa au muda ukiwa unaenda, alafu wanaona mambo yanakuwa haeleweki kwa upande wa hizi timu, wanakuwa kama hawaelewi kwamba hivi inawezekana vipi.
Yaani wametanguliwa kufungwa.
Na ndio maana kuna viashiria vingi vinaonesha kwamba hawa wakubwa wanapendelewa kwa namna moja au nyingine, na ndio maana ili timu kubwa zifungwe mara nyingi zipoteze mchezo, basi ujue option zote zimeisha kwa upande wa maamuzi, na baadaye mimi nilifanya kila kitu, sio kama unanielewa?
Anasema
Ndio hiyo, mimi bwana nilifanya, nilishatoa penalti, nimetoa kadi nyekundu, mmeshindwa wenyewe, imeisha. Huo ndio uhalisia, kwa sababu tumeshaika mentality hiyo kwamba timu kubwa lazima zishinde, na ndio maana unaweza kukuta msimu mzima timu hizi zinapoteza mchezo mmoja miwili, tofauti na wenzetu ambao wameendelea.
kwa nini sasa inafikia huko?
Ukikaa vibaya unakuwa
Kwa hiyo unataka kuniambia sio uwezo?
sio uwezo, sio uwezo ya
Eh? Sio quality ya hivi vilabu yaani hiyo kumaliza msimu upoteza mechi moja ni kwa sababu ya uwezo wako.
uwezo upo, hatukatai na unaonekana, lakini pia ndani ya uwezo bado kuna kupendelewa na waamuzi pia inasababisha hata ule uwezo ulionao uonekane mkubwa sana, na ndio maana kuna baadhi ya mechi zikitokea ndivyo sivyo, watu wanaonekana haiwezekani. Mimi nakwambia baada ya goli la nani Mashujaa niliposti red card na penalty. Kwa nini nilikuwa na confidence hiyo? Kwa sababu imekuwa ni tabia ya timu hizi na waamuzi kwamba ili mchezo ukamilike na wamepoteza hivyo, lazima matokeo hayo yawepo. Kwa hiyo yani kupredict ni rahisi tu kwamba hii mchezo utakuwa na penalty, utakuwa na kadi nyekundu. Hata kama ni halali ni haramu, lakini unaona viashiria hivyo vipo. Lakini pia kuna vitu vingi wameongea hapa, vitu ambavyo vinaonesha marefa wanapendelea ni vitu vidogo vidogo, ni details ndogo ndogo ambazo watu wengi hawazitilii maanani, ndogo ndogo. Na ndio maana unakuta matukio ya penalty na matukio ya red card yanakuwa yana trend kwa sababu ni matukio ambayo yanakumbukwa. Nitakupa mfano mmoja. Mchezaji wa Mashujaa alikuwa na mpira pembeni, alikuwa ni winga, sio nani, simkumbuki. Tena nilikuwa na jobu sana. Ameupiga ule mpira mbele, mabeki wa Simba alikuwa ni Nouma na nani, wameublock ule mpira afu ukawa umeenda mbele zaidi. Ikawa kama 1-2 wamecheza, yani kaupiga wameblock umeenda mbele, kauwa yule mpira aende, kiendelea kimenyanyuliwa. Sio umeelewa?
Kwamba
For offside. Umeona unavyoshangaa wewe?
yeye peke yake.
Huwezi kumbuka ile tukio tena, ilikuwa kipindi cha kwanza. Mpaka Jobu akawa anashangaa sema hii inatokea.
Yaani ni kama amejitangulizia mwenyewe.
Yaani kawapigia yani amepiga pasi, wameiblock.
Wamegusa wale.
Ile ule mpira umeenda mbele, kapita mwenyewe. Kibendera unanyo. Haya.
Sasa
Okay, issue mfano ya Kapombe na yule Kibendera. Kibendera unaongeaje? Unaficha mdomo, unaficha nini? Kitu gani ambacho? Yaani marefa Ulaya unakuwa
bora wanafanya hivyo sana jamani, tukifanya sisi na kwa sio.
wapi? Hapana. Yaani hivyo ndio unatengeneza viashiria.
Yaani mwamuzi msaidizi aliziba mdomo wakati anaongea.
Anaongea mko kwenye kona na Kapombe unaongea. Kwa nini uzibe mdomo? Maana yake unatengeneza mazingira.
Anaye sikaona labda watu wanaziba huko kwenye maruninga jamani.
Kwa nini uzibe?
Anaweza akawa ana shida, hajaongea chochote kibaya.
Yaani unaona sasa hamna kitu kibaya, lakini tafsiri zetu zitakuja tofauti, na ndio maana inakuwa ngumu sana kwa hivi vilabu vidogo. Yaani vilabu vidogo vina matatizo yao mengi, na matatizo yao makubwa ni kupoteza muda na kufanya vitu vya kijinga kijinga.
Mi.
Mfano, kipa alishaanza kuingia kwenye mfumo wa mwamuzi kitambo tu. Mfano ile nani ya kwanza, unaona uja hamna rabsha yoyote, umeenda unamuita mwamuzi, unaona msuli si nini, kaekwa njano. Tayari umeshaingia kwenye mfumo wa mwamuzi. Na makipa wengi wanapata kadi nyekundu za hovyo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna viashiria fulani vidogo vidogo ambavyo vinaleta hizi kero zote. Na hivi mara mwisho umeona hizi klabu kubwa wanapata, yani klabu pinzani inapata penalti ni lini? Yaani hata kama ni halali si halali lini?
Sasa hazitokei.
Hazitokei.
Zinatokea.
Zinatokea.
Mfano ile mechi ya
Zinatokea Pamba na Yanga.
Yanga na Mashujaa, Baka alienda kumpiga buti la kichwa yule mchezaji wa Mashujaa,
Ya.
Aha.
alafu
Haya.
Ikaminywa.
Kuna matukio yanatokea kwenye maboksi ya hizi timu.
Wajua nacheka kama mazuri.
Umesikia? Kuna matukio
Ndio imebidi tufike hatua hii yani.
yanatokea kwenye maboksi ya hizi timu, lakini maamuzi hayafanyiki kwa sababu hata waamuzi wenyewe hawaamini kama kinaweza katokea hicho kitu.
Yani
Haya.
Sasa unajua tunakuja eneo moja ambalo sijui kama mtakubaliana na mimi. Nafikiri kuna wakati hata waamuzi wenyewe wanatengeneza pressure tu ambayo haipo.
Ndio maana yake.
Yaani wanajipa mizigo ambayo hawapaswi hata kubeba, sio?
hata kuyabeba. Unajua nilikuwa na
Kwa sababu unajua unaweza ukawa tunasema kuna dalili ya kitu hiki na hiki, unakuta hata vilabu vyenyewe havifanyi, ni waamuzi wenyewe.
havifanyi, ni wao wenyewe, ni wenyewe.
Mfano huyu Kefa Kayombo.
Mechi ya Dodoma Jiji na Namungo. Si alikuwa Kefa?
Ndo aloweka ile penalty ile.
Ile ya Buswita. Ehe, unasemaje yani kama pale unasema ni kosa la Namungo, kosa ni kosa la mwamuzi kwa sababu aliyetuliza mpira ni forward, aliyeushika mpira ni huyo forward, na aliyepata penalti ni huyo huyo forward.
Wadi mwenyewe.
Da.
Alafu hapo unaongea.
Mimi nilikuwa
Alafu mbaya zaidi sasa, hata kwenye zile kamati vitu kama hivi hatuoni wakiviaddress public kwamba kitokea hiki na hiki na hiki tumechukua action na hii.
Kamati ipi unazungumza?
ya waamuzi
Kamati ya waamuzi wanasemaje kwani? Ngoja kwanza tuwasikilize.
wao wenyewe wanasema
Wanaweza kawa wameona hili.
Umewasikia kamati ya waamuzi?
Ngoja tuwasikilize hapa.
Yaani kwamba wao hawaruhusiwi kufanya maamuzi.
Msikie, msikie, msikie mwenyekiti Nasoro
Mbona wanawafungia?
Wametoa neno hapo.
Mwenyekiti yuko wapi mwenyekiti?
Amduni, msikie mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti katoa neno.
Mwenyekiti bwana akakimbia.
Mwenyekiti kwa mwisho huko.
Huyu hapa Nasoro Amduni, huyu hapa.
Huyo hapo huyo. Kakaa vizuri hapo.
Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Anayaona tunayoyaona?
Ligi imechangamka na hii ndio namna gani ya ligi bora namba 5 Afrika ambayo sasa inashika kasi. Sisi kama kamati ya waamuzi mpaka sasa hivi tupo tunafuatilia karibu kabisa mwenendo wa ligi hii katika mechi zinazoishia hapo muda utapofika, lakini kwa ukweli kabisa kwamba ni hakika tunaridhishwa kabisa na viwango vya waamuzi wanacheza mpaka sasa hivi.
Kumekuwa kuna ukosoaji wa hapa na pale, waamuzi ni kama wanazinyonga baadhi ya timu. Katika mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Mashujaa, mwamuzi ameonekana akichinja wazi wazi Mashujaa mbele ya mnyama, ameruhusu penalti ambayo haikuwa sahihi.
Hapana, ni maoni yako tu, lakini kuwa penalti sahihi au sio sahihi anajua mwamuzi. Na sisi kama kamati ya waamuzi tunasubiri ripoti kutoka kamati ya uendeshaji, na mechi kamishna atapoleta taarifa yako ndio itatuonyesha uwazi. Kwa hiyo hatuwezi kuisemea penalti sahihi au sio sahihi, lakini mimi naamini kabisa na naheshimu maamuzi ya mwamuzi. Lakini sio hilo hilo tu, makosa yanapotokea msione upande mmoja wa waamuzi, jaribuni kuangalia makosa upande wa wachezaji. Mnaona jinsi Mashujaa walivyokuwa wakipoteza muda, wanafanya vitendo ambavyo sivyo, mbona vikemewi? Lakini sio mechi Mashujaa tu, na hii ni mwendelezo wa vilabu ambavyo kweli vikisha kuwa kama kuna ahadi ya jambo fulani, basi unaona wanawachezea watu wenzao vibaya, wanapoteza muda, lakini havikemewi. Sasa anakuja kuonekana mwamuzi anayechukua sheria na kusimamia sheria ndio mtu mbaya. Lakini kwa yote tunahakikisha kabisa waamuzi wetu wanaendelea kusimamia sheria 17 za mchezo.
Kwa hiyo mko vizuri na mnahisi kwamba tutamaliza duru hii ya lala salama vizuri.
Hakika upande wangu kwa waamuzi sina shaka hata kidogo, waamuzi wapo na wako tayari kuendelea kusimamia hilo jambo.
Hauna rai yoyote ambayo pengine utatakiwa kuitoa kwa waamuzi hawa? Maana hizi mechi zilizobaki ni mechi za maamuzi, mechi za kuamua nani awe bingwa, mechi za kuamua nani aende playoff, ama mechi za kuamua nani ashuke daraja katika ligi kuu ya NBC.
Ni kweli kabisa, rai yangu sio kwa waamuzi tu, kwa sababu mimi mmoja wa wadau wakubwa wa usimamizi wa mpira hapa nchini. Nataka kutoa rai kwa wadau wote wa soka, ikiwemo wadau wa habari, wadau wa waamuzi, wadau wa wachezaji, viongozi wetu na mashabiki na wapenzi wetu wote, kwamba sasa hivi jamani, tumefanya kazi kubwa kabisa kwa pamoja kuhakikisha kwamba ligi yetu inazidi kuwa bora zaidi. Tusiharibu kwa mikono yetu. Mnaona jinsi gani vilabu vya Tanzania vimefanya vizuri, mnaona gani waamuzi wa Tanzania sasa wanaweza kuonekana kwa ramani ya mchezo duniani, mnaonekana jinsi ligi ya taifa ya Tanzania inavyokwenda, lakini ni mapenzi na masimamizi mazuri ya Rais Karia na kamati yake ya TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa waamuzi, naanzia wahakikishe kwamba wanasimamia sheria zote 17 bila kupoteza, na yule mwenye haki ya kufanyiwa jambo fulani afanyiwe moja kwa moja, na hata kama mtu anapoteza dakika za nyongeza, pigieni muda unaotakiwa. Lakini narudi kwa wachezaji, salimu sana wachezaji. Kwanza hakikisheni kwamba nyinyi ni wanao mnaothamini maisha ya mwenzio. Unapomparamia mwenzio, unapomfanyia faulo, unafanya udanganyifu, pia Mwenyezi Mungu hapendi kwenye hilo. Tushirikiane pamoja. Pia kwa viongozi wenzangu, tafadhalini waache kutoa ahadi ahadi ambazo zinazopelekea kwamba timu ziende kule ndani zikafanye ndivyo sivyo ili zifanikiwe. Mwamuzi anapochukua hatua, mnaona kama vile mwamuzi ndio ni mbaya, lakini sisi tunasema waamuzi, tafadhalini simamieni sheria pamoja na ahadi zote zinazotolewa kwa timu, msiumbishwe na hizo ahadi. Mchezaji anafanya kosa, mshughulikieni tu, ndio rai yangu kwao.
Basi sasa Nasoro Amduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, amezungumza hapo na bila shaka utakuwa umemuelewa. Mi binafsi nimesikia kitu kipya.
yeah.
Muda mrefu sijaona akizungumza kitu kipya. Bali leo nimekipata kitu kipya. Inaonekana imekuwa ni changamoto pia kwa waamuzi wenyewe. Hizi mechi wanazokwenda kusimamia, mechi zenye ahadi. Kuna upande ambao hatuutazami. Yaani pressure, yani wale wapinzani wanavyokuja, heka heka wanazozifanya, kuna vitu wanavifanya wanapitiliza.
Vinamhitaji mwamuzi awe mkali wakati mwingine. Yaani inaonekana, nafikiri hata wenyewe wameshazungumza. Ahadi zimekuwa nyingi hapa. Unakwenda kucheza na Simba, unakwenda kucheza na Yanga, milioni 50, sijui 60, 100, vitu kama hivyo.
Na 60, 100. Na unajua
Sijui kama mmeliona hilo.
Nasra Hamduni ameongea kitu kimoja cha muhimu sana ambacho pia hakitakii kuangaliwa kwa upande mmoja, kinatakiwa kiangaliwe kwenye pande zote mbili. Amezungumza kwamba ikitokea kuna upotevu wa muda sana aongeze dakika nyingi kadri ambavyo inawezekana. Na hata kwenye ile mechi ya Simba zile dakika ziongezwa, wala mi hazikuwa shida kwangu. Nafikiri
Na tumekuwa tukilalamika mbona zimepotea dakika nyingi, zimeongezwa chache, sasa hivi zinaongezwa kihalali kabisa 15.
lakini mimi nitakuja pale pale, bado dhamira ya waamuzi yao kwenye kuongeza hizi dakika ni nini? Nilimwambia Hatim, ingetokea Simba angepata goli dakika 88 85, kwa experience yangu nilokuwa nayo zisingeongezwa dakika 15.
Zingeongezwa 15. Hebu weka koma hapo.
Na hapo hapo nitatolea mfano mmoja ambao ni wa mechi ya Yanga na Coast.
Weka
Ile mechi Coast walipoteza sana muda, Yanga akaja akapata goli sijui dakika 64 sijui dakika 70, zikaja zikaongezwa chini ya dakika 5, na kati zilitakiwa zaidi ya 7 kwa muda uliopotezwa na Coast.
Okay. Kwa hiyo mambo yangekuwa
Lakini si
Kwa haya matukio yanayoendelea, ni sahihi tukisema kwamba ligi yetu sio imara, bali waamuzi na marefa pengine ndio wanafanya baadhi ya vilabu kuonekana ni bora zaidi. Maana unakuta timu nyingine sometimes ipo unga kweli kweli, lakini mwisho wa siku wapinzani wanapambana, alafu timu hiyo inakuwa imefaidika kwa matokeo ambayo yanatokea.
Na unajua kama kuna kosa kubwa tunalifanya kuwanyoshea vidole waamuzi peke yake. Mpira wa Tanzania kudondoka wote tunahusika. Mimi nakwambia kuna baadhi ya watu wapo wanajifanya kama ni wapo behind haya yanatokea, lakini wao ndo mzizi.
Kipa.
Kwa hiyo hao waamuzi wasingefanya hivyo kama hakuna nguvu mahala wanaitoa. Kwa hiyo kuna wengine wanajificha kwa haya matatizo, lakini wao ndo ambao ndo mzizi wa haya matatizo.
Lakini hizi ahadi ambazo zinatolewa, jamani, tuzijadili hapa. Hatim, zina afya kweli kwa mpira wetu? Ndio tunasikia milioni 50, wengine milioni 100, milioni 30, 20 na nyingine huwa zinatolewa. Tuangalie mustakabali wake, zina afya kwa mpira wetu wa Tanzania kweli, ama tunajipeleka katika shimo refu ambalo kuja kutoka baadaye itakuwa mtihani?
Mpira wapate faida. Naunganisha na swali hilo kwanza.